Unaangalia Al Ameen TV.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الاكوان الحاضر مع كل من صلى عليه في كل زمان ومكان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نبيك ورسولك وحبيبك دائما سرمدا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار ترياق الأغيار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار. فاصبروا عليه من الصلاة فإن صلاتكم تبلغه. صل على محمد.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa kanati yetu Al Ameen TV popote mlipo duniani, bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, leo tena tumerejea katika kipindi chetu cha kuwafahamisha na kuwajuza wale ambao wanafanya kazi katika harakati zetu za dini katika mkoa wa Dar es Salaam na nchi yetu ya Tanzania. Katika studio zetu leo tunaye mmoja katika mahabaib wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Atajitambulisha jina lake na tutafahamu baadhi ya mambo ambayo hatuyafahamu kutoka kwake. Tunakukaribisha katika studio zetu za Al Ameen TV. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefurahi sana Ustadh Ghalib kuja kunihoji na TV Al Ameen. Barakallahu lakum. Mimi kwa jina naitwa Rajab Uthman wa Magaila wa Mwenye Mtanga almaarufu Kijogoo.
Ustadh Rajabu, leo watazamaji wa Al Ameen TV watakuwa na furaha sana kukuona katika hii Al Ameen TV. Na tukianza mazungumzo yetu, umezaliwa mwaka gani na umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa mwaka 1966, nimezaliwa Kariakoo, mtaa wa Kipata. Baadaye nyumba ilipouzwa tukahamia mtaa Chui. Manake mtaa wa Kipata ilikuwa gerezani, tukahamia mtaa Chui, mitaa ya Jangwani, mtaa Chui namba 6, nyumba yetu ndio ipo mpaka leo pale.
Katika uzawa wenu mmezaliwa wangapi?
Tumezaliwa wanne, mimi mtoto wa mwisho.
Mmezaliwa.
Alianza kakangu anaitwa Koba, akaja Fikirini, akaja dadangu Mashavu, nikaja mimi ndio kitinda mimba, yani mtoto wa mwisho. Baada ya kuzaliwa mimi, mama amefariki.
Allah arhamha.
Amin.
Mzee alikuwa ni shekhe.
Hakuwa shekhe babangu. Babangu alikuwa fundi mwashi.
Alikuwa fundi mwashi.
Alikuwa fundi tu wa kawaida, mwashi.
Na mzee mpaka sasa hivi yupo hai.
Hayupo hai, amefariki mwaka 2000 alifariki.
Mwenyezi Mungu amrahamu.
Amin.
Kwa hiyo mama na baba wote tayari wamefariki.
Na hao ndugu zangu wengine wote wamefariki, nimebakia mie tu.
Umebakia wewe tu. Mwenyezi Mungu awarehemu.
Amin.
Mwenyezi Mungu ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya peponi, na awakutanishe na waja wema peponi, awakutanishe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin. Amin. Sallallahu alayhi wasallam.
Nasi Mwenyezi Mungu tunamuomba siku yetu ikifika tuondoshe hali ya kuwa yuko radhi nasi.
Allahumma amin.
Naam, Sheikh Rajab, madrasa yako ya kwanza ni madrasa gani?
Madrasa yangu ya kwanza kabisa wakati tuko gerezani Kipata, alikuja bwana mmoja anaitwa Sheikh Ali. Huyu zamani alikuwa imamu msikiti wa Lindi kule. Alipokuja akamuomba bibi, akamwambia huyu kijana nampenda, kwa sababu alikuwa ananiona sana pale msikiti wa Kipata, mimi mdogo lakini. Akasema nataka nifungue madrasa na huyu ndo atakuwa mwanafunzi wangu wa kwanza. Bibi akakubali.
Hilo tunazungumzia ni mwaka gani?
Ile ilikuwa labda ilikuwa kama miaka ya 70 hivi.
Miaka ya 70. Hiyo madrasa ilikuwa ikiitwa madrasa gani?
Ilikuwa bado, ilikuwa pale pale msikitini. Kwa maana hiyo kwamba yule bwana baada ya kuzungumza na bibi, bibi alipokubali akaja siku ya Jumatano asubuhi akaninyoa nywele akanitia maji, nikawa mimi ndio mwanafunzi wake wa kwanza pale Lindi msikitini.
Una kumbukumbu ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mdogo, nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo.
Nilikuwa mdogo.
Lakini mdogo mfano wa miaka mingapi katika kumbukumbu zako?
Kama miaka 10 hivi.
Kama miaka 10. Taban. Ni nani huyu shekhe ambaye
Yule bwana alikuwa anaitwa Sheikh Ali, alikuwa imamu pale msikiti wa Lindi gerezani. Lakini ile madrasa yenyewe baada ya kunifanyia vile sijawahi kwenda, sijapatapo kwenda kule.
Lakini baraka zake tu ulikuwa umezipata kutoka kwa Sheikh Ali.
Nilizipata pale.
Ehe. Haya.
Alafu sasa pale kulikuwepo mtaa mmoja, manake Kipata na Swahili, kulikuwepo na shekhe mmoja zamani alikuwa anaitwa Shekhe Uwesu. Watu wa kimjini wanamjua. Alikuwa Shekhe Uwesu pale, alikuwa na watoto zake na nyumba. Alafu alikuwa anakaa pia mtaa wa Gogo. Watu wa zamani wa kimji wanamjua Shekhe Uwesu.
Ni Sheikh Uwesu huyu mzee wa Kibosha au Sheikh Uwesu mwingine?
Shekhe Uwesu ambaye mtu wa kusini huku. Huyo Shekhe Uwesu mtu wa kusini alikuwa na tarika pale nyumbani kwake, alikuwa na madrasa miaka hiyo. Sasa mimi nikawa nakwenda kama kucheza cheza.
Ndio.
Nilikuwa nakwenda kama kucheza cheza mimi mdogo.
Ndio. Ndio.
Na kulikuwepo na shekhe mmoja anaitwa Shekhe Makawa. Alikuwa mtu maarufu sana katika watu wa kimjini wa kizamani, alikuwa shekhe maridadi sana, mrefu. Shekhe Makawa akamwambia siku moja bibi, mimi mdogo lakini nawasikia wanapozungumza, akamwambia huyu mlee vizuri, huyu atakuja kuwa kama mimi.
Ndio. Bismillah, masha Allah.
Hilo neno nalikumbuka mpaka leo. Basi sasa pale ilipofikia 73 74 ile nyumba ilipouzwa, tulipokuja huku Jangwani sasa mtaa Chui, yuko bwana mmoja alikuwa anakaa Kiungani, alikuwa na madrasa Maalim Rashid Njanja.
Ndio. Ndio.
Ile nyumba ilipouzwa, bibi akamchukua akamleta nyumbani, akawa anakaa chumba cha uani. Ile madrasa sasa akaihamishia kwetu pale Chui, mpaka leo ipo. Nikawa mimi ndio mwanafunzi wa kwanza kunifundisha yule bwana kuelewa alifu.
Taban. Hiyo madrasa ni madrasa gani?
Wallahi ile madrasa yule bwana hakuita jina, lakini ipo nyumbani kwetu mpaka leo, iko mtaa Chui. Iko mtaa Chui namba 6, ipo hiyo madrasa mpaka leo.
Mtaa Haya, ni madrasa gani nyingine sasa katika madrasa ambazo unazikumbuka?
Sasa baadaye nilipotoka pale, bibi akanileta mtaa wa Kongo, Mtambani kwa Sheikh Hamis Waburi. Kwa sababu alikuwa ana ujamaa naye, kwa sababu wote wa Manyema, ndio akanichukua pale, nikakaa pale, nikawa nalelewa pale. Kwa bahati nzuri Sheikh Hamis Waburi huyo mzee alikuwa hana mtoto wa kiume, ndio mimi ananifanya mjukuu wake, mimi ndio mkongoja wake, ndio nikaishi pale kwa umri wangu wote, ndio nikasoma pale. Baadaye nikawa nakwenda kusoma markazi, baadaye tukawa tuna darasa kwa Sheikh Ahmed Haidari. Ndio pale ndio maisha yangu yote nikaishi pale pale kwa
Na markazi uliwahi kusoma markazi?
Nilisoma
Ulisoma kuanzia safu gani mpaka safu gani?
pale, niliingia kama mwaka 80 hivi.
Mwaka 80.
80 pale nikasoma, nikaanza tahdhuri mutaqaddimu ile, alafu tukasoma safu awal idadi, tunaingia safu thani idadi, mimi nikakimbia. Nikakimbia kitu ambacho nilichokuwa nakitaka, nikaona tayari nishakipata, nikaondoka.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakitaka?
Nilikuwa nataka kujifundisha wakati ule lugha tu ya Kiarabu ili ipate kunisaidia baadhi ya vitabu kusoma.
Na katika vitu ambavyo nitaweza kukuuliza kupitia mazungumzo yetu haya, katika Lugha ya Kiarabu uliipata na uliipata vizuri kabisa.
Nilipata sana tu alhamdulillah.
Haya, tukumbushe ni kitabu gani chako cha kwanza katika mlango, katika babu la ilmu, katika milango, katika bahari za ilmu unakumbuka ulianza kukisoma?
Mwanzo kabisa kutufundisha vitabu vya ilmu, Sheikh Uwesu yupo mpaka leo, Sheikh Uwesu Kibosha.
Bismillah mashallah.
Kitabu cha kwanza alitufundisha, sijui kinaitwaje, lakini kwamba Al-Islamu dini wa Muhammad nabii, tukafundishwa kile. Baadaye akatufundisha mabadi fiqhi, alafu risalatul jamia. Kitabu cha babu kanifundisha mwenye Sheikh Hamis Swaburi. Mwanzo kabisa Sheikh Hamis Swaburi ndio kanifundisha kitabu cha babu.
Ya bismillah mashaallah. Hivyo ni katika vitabu vya mwanzo, na Mwenyezi Mungu alikujalia mpaka kufikia marhala gani katika milango hii ama vitabu tabu? Mfano kile kitabu cha mwisho ambacho unakikumbuka ulio umekisoma kwa waalimu zako, yani baadaye nafikiri kwamba utakuwa unajisomesha wewe mwenyewe kitabu unachokitaka. Kitabu gani unachokikumbuka ambacho?
Sawa sawa. Tulipitishwa Riadha Salihina kama milango miwili mitatu, na mimi tena wakati huo nikawa katika baadhi ya maisha mengineyo sikumaliza kama milango miwili mitatu hivi Sheikh Uwesu alitufundisha, alafu nikala kona tena baadaye.
Bismillah mashaallah. Bismillah. Ndio. Haya, maisha ya kutafuta ilmu unayakumbukaje? Yani ile mbilinge mbilinge zake za utafutaji wa ilmu unazikumbukaje?
Mbilinge mbilinge zake kubwa sana. Kubwa sana kwa sababu kwanza mimi nilikuwa sina akili ya kusoma. Akili ya kusoma nilikuwa sina. Nilipojiona kwamba mimi akili ya kusoma sina, nikawa nimebezi sana kwa yule bwana mkubwa Sheikh Hamis Swaburi, ndo akawa ananituma sana. Alioa Mkamba huko, mimi mdogo na kwenda Mkamba kupeleka sukari tabu wakati ule, mafuta taa hamna. Mimi natoka hapa na kwenda huko Mkamba napeleka. Natoka hapa ananituma kwa Sheikh Muhammad Ramia Bagamoyo, mimi mdogo na kwenda, lakini kazi yangu mimi kutumwa tu.
Bismillah mashallah. Kwa hiyo umewatumikia sana wanawazuoni.
Nimemtumikia sana na baadaye mpaka ukatokea ugomvi chuoni. Nikapigana, nakumbuka na kijana mmoja anaitwa Juma, kwa sababu ananicheka mimi sijui kusoma. Sheikh aliposikia maneno aliyoyasema haya, akasema wanakucheka wewe khadimu wangu hujui kusoma. Haya, inshallah nataka nione wao na atajua. Basi imekwenda sasa. Siku moja Sheikh Muhammad Ramia Allah yarhamu alipokuja pale, alikuja kama raundi ya saa 5 hivi.
Allah arhamu amin.
Sheikh alipomuona akamkaribisha pale, yani huyo mtaa Kongo Mtambani. Basi hapo hapo akamwambia Sheikh Muhammad yule, akamwamkia shikamoo baba. Sheikh wangu akaitikia marhaba. Akaambia karibu, nikachukua kiti nikamwekea pale pale. Akasema Sheikh, nakushtakia huyu khadimu wangu hana ufahamu wa kusoma. Sheikh Ramia akanikamata kichwa akasema basi inshallah Mungu atampa ufahamu.
Mashaallah.
Akanambia basi wewe toka sasa nenda. Nikatoka mimi nakwenda chuoni, lakini nasikia sikio. Sheikh Muhammad anamshtakia, anamwambia baba, mimi nimekuja Nyerere awaachie wenyewe Waislamu madaraka, mimi kwa sababu nitaondoka. Kweli ilipofika ile 85 kweli alifariki Sheikh Muhammad Ramia. Alifariki 85 katika kumbukumbu zangu.
Na tano. Ndio.
84 ile ndio alifariki 84. Sawa. Kwa sababu alikuwa tayari kashaaga. Sasa kuanzia hapo baada ya kulikamata kichwa, kukawa na mtu anakuja usiku ananifundisha.
Bismillah mashaallah.
Kuna mtu anakuja ananifundisha, mimi naogopa. Yule mtu anakuja ananifundisha. Nikimwambia shekhe, bwana kuna mtu mimi Anakuja ananifundisha, mimi namuogopa yule mtu. Sheikh ananiambia wewe kelele usiseme wewe. Shwaini wewe usiseme, kaa kimya. Sheikh Hamisi. Lakini sasa tukienda salatul fajiri, akitoka na mkongojo wake na tasbihi yake sasa Allah Allah, tunakwenda msikiti wa Makonde kwenda kuswali salatul fajiri ya zamani, tofauti na sasa hivi usiku mzito. Basi tukitoka ananiambia sasa, kuna mtu mmoja mbele kavaa kilemba kama hivi na kitabu hivi kikubwa hivi na tasbihi. Ananiambia sasa Sheikh Hamisi ananiambia rafiki yako yule, ananionyesha, lakini yuko kwa mbele naye anageuka nyuma namna anatutizama hivi alafu anaondoka. Anasema rafiki yako yule, lakini anakwenda yuko mbele. Sisi tunakuja na mtaa wa Kongo. Yeye anatokea kwa Muhoro huko, anakuja Kongo alafu anakata Amani. Sisi tukifika pale Amani kona, yeye kashafika msikiti wa Makonde, tunamuona anakata kona. Sisi tukifika msikiti wa Makonde, yeye tunamuona anavuka barabara, anavuka barabara Msimbazi, anaingia mtaa wa Kariakoo.
No.
Sheikh Hamisi ananiambia yule anakwenda kuswali Kitumbini, rafiki yako yule. Sasa najikumuuliza Sheikh, siwezi, rafiki yangu huyu vipi? Usiku mimi nikilala, yule bwana anakuja tena kuja kunifundisha.
Ndio.
Jambo lolote nisilolijua yule bwana usiku anakuja ananifundisha, asubuhi najua.
Bismillah.
Kama tafsiri, kama kitabu chochote kile.
Bismillah mashaallah. Bismillah mashaallah.
Sasa mimi sielewi, namwambia Sheikh, Sheikh ananikata, wewe kelele, kaa kimya. Ndivyo nilivyojua hivyo.
Bismillah mashallah. Na kipindi hiko tayari ulikuwa ushajiunga markazi au bado?
Wakati huo bado.
Bado hujajiunga markazi.
Bado.
Bismillah mashaallah. Bismillah.
Na ndio maana hata nilipofika siku ya kwanza markazi tulikuwa watu wengi sana. Wale wa Masri wenyewe wanatufanyia mitihani ya kwanza. Yule yuko mmoja anaitwa Abdul Ghafari. Yuko mmoja alikuwa anaitwa baada ya yule Abdul Ghafari yule naibu mudiri. Baada ya yule Abdul Jalil yuko mmoja hivi mkorofi sana yule. Masri mmoja mkubwa hivi. Nimemsahau kidogo jina lake. Basi ile siku ya kwanza tulipofika tufanyia mitihani, nilipofika mimi hapo hapo mimi nimefaulu. Akasema wewe utaanza hapa. Wewe uko safi, wale wengine wote wamerudishwa, mimi nimepitishwa.
Allah. Allah. Ni watu gani katika marafiki zako ambao unawakumbuka katika safari hii ya kiilmu, mlikuwa pamoja, leo wapo au wengine wametangulia mbele ya haki?
Sasa msikia Ustaz Ghalib. Sasa hapo
Japo wawili tu.
kuna section, kuna section ya markazi nyinginewe, kuna section ya chuoni pale nyinginewe, kuna section ya kusoma kwa Sheikh Ahmed Haidari nyinginewe.
Ndio. Wakumbuke kwa ujumla tu wale ambao pengine ulikuwa na katika vikazi vyako vyote hivyo, yani chagua sehemu ambayo wanakujia marafiki zako ambao ulikuwa ukiambatana nao katika masala ya kutafuta ilmu.
Sehemu gani sasa?
Wa kwanza ulimtaja Bwana Juma, ala Juma.
Nilikuwa Juma. Sasa ile mambo ya kiutoto utoto.
Aha.
Baadaye sasa tulipokwenda kwa Sheikh Ahmed Haidari, nilikuwa na Abdallah Yahya Tego,
Mashaallah. Bismillah, mashaallah.
nilikuwa na Sheikh Mahdi huyu Muhando, Sheikh wetu yule kwa Sheikh Ahmed Haidari, kakaa kasoma.
Mashaallah. Mashallah. Sheikh wa kata ya Jangwani.
Ndio, naam. Nilikuwa na Mzinga, nilikuwa na kijana mmoja wa Mwarabu Muhindi hivi.
Mashaallah.
Sasa hivi yeye yuko katika ile benki ya Kiislamu ile.
Amana Bank.
Yuko kule, jina lake kidogo limenisahau. Tulikuwa naye pale, nilikuwa na Mzinga hiyo kwa Sheikh Ahmed Haidari.
Ndio. Ndio.
Na huku markazi nilikuwa na Mbwela, nilikuwa na Muharram,
Sheikh Ali Mbwela. Ndio.
nilikuwa na Muharram Mzuanda, wote tulikuwa na wote markazi.
Muharram. Bismillah Ulikuwa ni katika ambao mlikuwa nao pamoja.
Wote.
Bismillah.
Tena mimi nilikuwa niko mbele, wao walikuwa wako nyuma katika deski.
Bismillah, mashallah. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo duniani, leo katika Studio zetu tunaye mgeni. Mgeni huyu ni Muhibbu Rasul, ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji huu wa Dar es Salaam na nchi yetu ya Tanzania. Hakuna ambaye hamfahamu. Huyu ni Sheikh Rajab, Ustadh Rajab, Maalim Rajab. Kuna mengi pengine mlikuwa hamyafahamu kuhusiana na Ustadhi Rajab. Leo kidogo mtajaribu kuyapatapata. Mimi nilikuwa sijui kama huwa min abna'il markaz al-islami. Ana kuntu la a'rif dhalik, walakin alhamdulillah al-yawm qad araftu annahu min abna'il markaz wa huwa kaman min abna'il Azhar al-Sharif, kwa sababu hii markaz al-islami ni katika chuo cha wale wa Misri ambacho kiko pale Chang'ombe.
Chang'ombe.
Kwa hiyo huyu ni min abnai al-Azhar al-Sharif. Sasa ngoja nimuulize swali. Hukuwa na ndoto za kwenda al-Azhar al-Sharif?
Sikutaka kwenda.
Ukutaka kwenda?
Sikutaka kwenda.
Kwa hiyo hujapata zile nini esh vile vyakula vya Kimisri hujavila vile?
Sijavila kwa sababu wakati ule kulikuwa na machafuko sana kule Masri. Sasa bibi yangu kwa sababu mimi ndo mtoto wake wa mwisho, aligoma mimi kwenda sehemu yoyote. Hata hivyo pia ilikuwa niende nikasome Kuwait, pia bibi pia aligoma. Bibi yangu aligoma kwa sababu mimi ndo mtoto mjukuu wake wa mwisho, akaona kama atanipoteza kwa udhaifu wake na kwa fikira zake. Ni hivyo.
Haya, mashehe gani ambao unawakumbuka katika mashehe wa Tanzania ulipata bahati ya kusuhubiana nao?
Wengi tu, wengi. Sheikh Kasim Juma Allah yarhamu, Sheikh Yahya mzee wangu, tumekula naye, tumecheka naye, katufundisha baadhi ya mambo.
Bin Hussein,
Alhamdulillah, Allah yarhamu.
Na wengine ambao wanakujia kina Shekhe umewataja kina Shekhe Muhammad Ramia na wengine
Sahihi sahihi kabisa.
Hawa ulipata suhba ya kusuhubiana nao tu au kuna baadhi ya mambo ulijifunza kutoka kwao?
Mimi kwa Sheikh Muhammad katika kumbukumbu zangu, baada ya kutumwa kule nikipeleka barua, atanambia tu utasubiri gari au utaondoka sasa hivi, na ile kunishika kichwa ni basi ni hayo hayo. Sikuwa na mazungumzo naye sana kwa sababu wakati ule bado nilikuwa na mimi mwenyewe mdogo. Lakini Sheikh Yahya nimekaa naye sana na kuna vitu vingi sana kanifundisha, namshukuru sana kabisa. Tena naweza nikasema kwamba kuna vitu ambavyo walivyonifundisha mimi wenginewe hawana navyo mie. Naweza nikasema hivyo.
Na umevipata kwa Sheikh Yahya. Sasa Sheikh Yahya bin Hussein alikuwa ni mtaalam bingwa katika mambo ya nujum, katika nyota, katika nini. Hivi vitu ulivipatapata?
Yule alikuwa na section mbili, alikuwa kweli anajua hesabu za kinyota na mambo ya tajwidi. Sasa kwa sababu mimi sijakusoma shule, sijui hesabu, lakini katika ubazi wa kulia huku katika baadhi za aya nyingi tu kanifundisha katika masuala yetu ya hukumu za tajwidi na baadhi za sura za kusoma. Labda nikupe mfano.
Bismillah. Na hata watazamaji watafurahi wakiupata huo mfano.
Nikupe mfano. Utaona sasa hivi msomaji tajwidi ukimwambia asome labda sura ya mtoto hajui. Ukimwambia hapa kuna mkutano wa Kiislamu utasoma sura gani, hajui.
Okay.
Lakini kwamba Sheikh Yahya akanambia bwana, siku hiyo alipokuja Gamal Abdel Nasser, Sheikh Sheikh Hassan Ashirazi
Sheikh Hassan bin Amir Shirazi.
akamwandikia barua yeye wakati yuko Kenya, akaenda kule akamwambia, bwana, hapa kuna ugeni unakuja, ugeni huo unakuja na msomaji unatakiwa uwe wewe Yahya. Akamwambia sawa Sheikh, nisome sura gani? Akamwambia kutakuwa na mkutano wa Kiislamu. Akamfundisha, akamwambia soma hapa mpaka hapa.
Okay.
Akasema sura hii kanifundisha Sheikh Hassan, sura ya mkutano. Ile zile aya
Yani zile aya zinanasibikiana na ndio.
ile pale surati Nur. Ile baada ya billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir wa'ada Allahu alladhina minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafana alladhina min qabl. Aya hii akasema hii aya hii ya mkutano. Nyingine akanambia aya hii ya mtoto ile inna Allaha astafa Adama wa Nuha, akanambia hii aya hii ya mtoto. Akanambia na aya nyinginewe alipokufa Maalim Abubakar Mzinga, akanambia darueshi wangu chukua mashafu njoo kaa. Kakaa chini pale, akanambia fungua suratul Haji aya ya 3 ile qul ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th. Akanambia hii aya hii direct speech yanaanza liko pale ndio unasoma aya hii.
Okay. Okay. Hivi ni katika vitu ambavyo ulivipata
kutoka kwa Sheikh Yahya.
Bismillah, mashaallah.
Na akanambia watu wengi ndio hawajui aya hii. Hawajui hii ni direct speech. Akaisoma Suratul Hajj aya ya 3. Ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th. Ile akanifundisha na sura nyinginewe ambayo akasema hii ya Maulidi, hii sura hii ya Maulidi ya ile waktub lana fi hadhihi dunya hasana inna hudna ilaika qala adhabi usibu man asha'u wa rahmati wasat kulli shay'in fasaaktubuha lilladhina yattaquna. Hii kanambia hii sura ya Maulidi, maana kule mbele zinatajwa sifa za Mtume, falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabau nur.
Sallallahu alaihi, sallallahu alaihi.
Hii kanambia hii sura ya Maulidi. Sasa aya nyingi akanifundisha Sheikh Yahya.
Sallallahu alaihi. Sheikh Yahya Hussein, bismillah.
Allah yarhamu.
Bismillah, mashaallah. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo, huyu ni Ustadh Rajab, Maalim Rajab, Sheikh Rajab, kwa sababu moja katika vitu vinavyomfanya mtu kuitwa shehe maana yake kwamba akae na wale ambao wenye ufahamu na utambuzi wa masala ya ilmu, wakawa wamemwelekeza naye akaelekezeka. Sasa katika maelezo tu mafupi ambayo mmeyasikia kutoka kwake, mmeona alivyotabahar na mabwana wakubwa mbalimbali ambao walimlea toka alipokuwa mdogo mpaka leo tuko naye. Bismillahi masha Allah. Ni katika role model, ni katika makaka ambao wamemshika sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tamani niendelee sana na Sheikh Rajab, lakini nitamuuliza swali la mwisho kisha nitawaeleza watazamaji mauid liqa yetu na Sheikh Rajab tena itakuwa kwa kipindi gani. Sheikh Rajab,
Naam.
wewe ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Naam, ni kweli kabisa.
Kila Muislamu anatakiwa ampende Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Yani Mungu katika Qur'an anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha
Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kweli.
Yani Uislamu wa mtu unakamilika kwa kumpenda nani?
Mtume sallallahu alaihi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Unaweza ukanieleza kiufupi tu historia yako na mapenzi ya bwana huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilianza anza vipi?
Allahumma. Mimi udarueshi wangu toka mdogo. Udarueshi wangu toka mdogo, si nilikwambia nilivyokuwa mdogo na kwenda katika msikiti ule wa Kipata mdogo yani. Yaani udogo wangu kama huyu. Na kwenda pale msikitini. Sasa ndio yule bwana aliponiona kanipenda. Mimi udarueshi wangu alhamdulillah sio kwamba labda wa kujitia hivi. Mimi toka mdogo kafa moja kwa moja yani. Toka mdogo mimi niko huko.
Kwa hiyo ile mistari ambayo huwa unaitoa katika maulid ile ni mistari ambayo umeimeza toka ukiwa mdogo.
Ile baadaye sasa Nimependa ile kwa sababu ya Sheikh Kasim Juma. Allah yarhamu. Sheikh Kasim Juma ye darweshi.
Ndio.
Sasa alipokuwa na msifu Mtume, mimi roho ilikuwa inaingia sana, inaniingia sana. Hata siku moja pale pale msikiti wa Mtoro, mimi nikanyanyuka siku nyingi, lakini kunyanyuka, Kasim Juma akatoa bako lake akanambia, kaa chini, kaa chini. Sharif Abdul Qadir Junaidi Allah yarhamu akamwambia, ya Kasim, la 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 ya Kasim. Kasim Juma akakaa kimya alipoambiwa Sheikh Abdul Qadir Junaidi. Kwa maana pale nishapigwa muhuri, mimi nifanye tu haya mambo. Sawa.
Ni maneno gani yalikutoka siku hiyo kama unayakumbuka?
Nakumbuka sana.
Yalikutoka maneno gani?
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad Sayyidul Akwan alhadir ma'a kulli man salla alayhi fi kulli zamani wa makani sallallahu alayhi wa sallam. Nihaya.
Haya yalikutoka mbele ya Sharif Junaidi na mbele ya Sheikh Qasim, kwa maana kwamba hujaanza jana wala juzi haya. Bismillahi mashaallah,
Toka mdogo.
toka mdogo.
Toka mdogo.
Bismillahi mashaallah.
Na nikishamaliza pale zamani, nakumbuka nikishamaliza swalatul fajiri, nikishamaliza pale msikiti wa Kipata hapa Swahili kulikuwa na sherifu mmoja anaitwa Baharuni, na kwenda kunywa maziwa pale na mkate. Mie mdogo nakumbuka.
Bismillah.
Nikishamaliza tu pale msikitini na pale pale mimi mdogo, jua likitoka mimi nikitoka nje nikienda pale yule sharifu Baharuni kashaniwekea maziwa yangu, anajua yule darweshi atakuja na kunywa pale.
Abiati zote za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nzuri, hakuna abiati mbaya.
Allahumma salli alayhi. Mbaya kweli.
Lakini wewe abiati gani unazipenda sana?
Na mimi iko moja ya Maulana Ali Habshi naipenda sana. Naipenda sana.
Unaipenda sana ipi hiyo?
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillahi adada fi ilmi llahi salatan wa salama daimaini bidawami mulukillahi sallallahu alayhi.
Allah.
Bas bas.
Allahumma salli wa sallim. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV, huyo alikuwa ni Sheikh Rajab Maalim Rajab almaarufu Kijogoo, akieleza baadhi ya mambo ambayo yanayomhusu yeye na yanayomhusu yeye katika maisha yake, na maisha ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hakikatan tumemrudisha katika dhikrayati ambazo zinaumiza ule moyo kwa mapenzi yale ya hakika. Ndio maana mmemuona hata hapa kanikimbia kabla hata ya kufunga kipindi chetu, lakini inshallah bimashiatillahi azza wa jalla, hii ni liqaa ya kwanza na Maalim Rajab, Ustadh Rajab, na inshallah tutakuwa na liqaa nyingine naye kuangalia na kuzungumzia yale ambayo huenda wewe mtazamaji utapenda uyafahamu. Kwa hiyo naomba endeleeni kuangalia Al Ameen TV, endeleeni kucomment chini hapo nini ambacho unataka kukijua kupitia Ustadh Maalim Rajab wa Kijogoo. Nitaondoka na maswali hayo, nitakuja nitamuuliza Sheikh Rajab katika liqaa inayofuata. Nakushukuruni sana kwa utazamaji wa Al Ameen TV na nawatakia utazamaji mwema. Mwanzo wa mazuri haya, mwisho wa mazuri haya ndio mwanzo wa mazuri mengine yanayofuata. Asanteni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ada, usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare. Ni mtangazaji wenu Ghalib Nasir Imran Monero. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante kwa kuangalia Al Ameen TV. Endelea kuangalia Al Ameen TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Al Ameen TV ipo kwa ajili yako. Elimika, angazika na Al Ameen TV. Shukran, asanteni sana kwa kuangalia Al Ameen TV.